Waasi wa M23 wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanaungwa mkono na Rwanda wanaripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumu karibu na Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Uwanja huo wa ndege upo takriban kilomita 20 kutoka mji wa Bukavu, ambapo wakazi wamelieleza shirika la habari la BBC kuwa kuna hali ya taharuki. Msemaji wa muungano wa waasi amesema kwenye chapisho lake kupitia mtandao wa X kwamba waasi hao wanadhibiti uwanja wa ndege na maeneo jirani. Hatua hiyo ya waasi inakuja licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano na kuanzishwa tena upya mazungumzo ya amani. Maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao katika wiki za hivi karibuni kutokana na hatua hiyo ya waasi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka BBC, kama chanzo changu muhimu, akizungumza na BBC, makamu gavana wa Kivu Kusini Jean Elkano, hata hivyo, ameliambia shirika la habari la BBC kuwa mapigano makali yanaendelea, lakini hakuthibitisha wala kukanusha ripoti kwamba waasi hao wameuteka uwanja wa ndege wa Kavumu karibu na mji wa Bukavu. Mapambano makali yanaendelea, tunavamiwa kutoka kila upande, ardhi na ziwani. M23 pamoja na jeshi la Rwanda wanatushambulia, tunaomba Umoja wa Mataifa kuingilia kati. Haya ni maneno yake akizungumza na shirika la habari la BBC. Ikumbuke kuwa kwa sasa mji wa Goma umeendelea kuwa alama ya mzozo wa muda mrefu uliotikisa Kongo Mashariki kwa zaidi ya miongo mitatu. Kuanguka kwake mikononi mwa waasi wa M23 kumedhihirisha mabadiliko makubwa katika mzozo huo. Waasi wa M23 na wanajeshi wa Rwanda wamedhibiti Minova, bandari muhimu katika ziwa Kivu, na kuzunguka Goma yenye makazi ya takriban milioni 1 pamoja na maelfu waliokimbia mapigano. Kufikia Januari 23, eneo la Sake lilikuwa kikwazo kwa mwisho kuelekea Goma. Hali hii ilisababisha helikopta za jeshi la Kongo kufanya mashambulizi ya angani, huko majeshi ya Kongo na wanamgambo wa eneo hilo wakijaribu kukabiliana na uvamizi huu kwa msaada wa askari wa Umoja wa Mataifa na wanajeshi kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Hata hivyo, ulinzi wa Goma ulizidi kudhoofika kutokana na mafunzo ya silaha bora za M23 na jeshi la Rwanda. Ikumbuke kuwa mnamo Januari 26 Goma ilishtuka kwa vilio ya mabomu, huko vikosi vya Rwanda vikivuka mpaka kushambulia mji huo na kuwashangaza wanajeshi wa Kongo pamoja na mamluki wa Romania. Vita vilienea hadi katika vitongoji vya mji na kusababisha maelfu ya raia kujificha ndani ya nyumba zao. Kufikia Januari 27, hali ilikuwa mbaya zaidi ya baada ya wafungwa katika gereza la Goma kuvunja milango na kuanzisha mashambulizi, huku baadhi yao wakifa kukosa njia za kutoroka. Jeshi la Kongo lilionekana kuwa halina uwezo wa kupambana baada ya maafisa wake wakuu kukimbia usiku kwa njia za ziwa Kivu na kuacha askari wa kawaida wakihangaika mitaani na wao kutafuta njia za kuweza kutoroka. Hatimaye Goma iliweza kuanguka rasmi mnamo Januari 28, huku waasi wa M23 na wanajeshi wa Rwanda wakianza kusaka mabaki ya upinzani mtaa kwa mtaa. Maelfu ya wanajeshi wa Kongo walikimbilia katika kambi za Umoja wa Mataifa na kutafuta hifadhi na kuacha vifaa vyao vya kijeshi hovyo mtaani. Hivyo ndivyo ilivyo hali ya Kongo kwa sasa, ambapo mji wa Goma upo mikononi mwa waasi wa M23 ambao kwa sasa wameweza kuteka maeneo na kwa sasa wanaelekea kuteka mji wa Kavumu, waweze kuiteka airport ya pale na iweze kuwa mikononi mwao kwa sasa.